Mbinu yote ya mawasiliano kuelekea kwenye viwanja. Ndio maana Uingereza dabi yoyote ikifanyika huoni live, utaiona baadaye, ili watu waje kwenye viwanja. Kila kitu kimepangwa vizuri. Leo Uingereza huwezi ukachukua t-shirt ya Manchester ukatengeneza mwenyewe, utafungwa. Bei ni mbaya, utakiwa kuuliza ovyo ovyo kama una wageni unawaheshimu, utaambiwa paundi 50, utasikitika mwenyewe. Hakuna. Sisi hapa nikiishiwa tu hela niko Kariakoo, natafuta t-shirt nyeupe, namtafuta mama atenda, nitengenezee rangi za Yanga, nitatengenezea 10, nauza kesho asubuhi, nakula. Baada ya muda natengeneza tena nyingine, hebu tengeneza singa za Simba, weka weka. Ndio maana yamekaa marangi ovyo ovyo tu hizi timu zetu. Kwa sababu kila mtu anatengeneza. Hiyo inaitwa merchandise. Wenzetu wameweka mpango. Hizo ndio zinaendesha timu. Ndio maana Uingereza inakwenda. Na ukiwa na mpango wa Uingereza, sahau kuwa na timu ya taifa imara. Na ndio maana Uingereza haitakuja kushinda kombe lote la maana kwa timu ya taifa. Sisi tumesema tumechelewa sana, tumekuwa nje ya AFCON miaka 49, 39, wao miaka 53. Uingereza hawajawahi kupata kombe lolote kwa timu ya taifa. Why? Mkakati huo. Kwa hiyo tukae tujadiliane, it's healthy, ni afya. Sio tu tunakaa tunaogopana kama wakwe, haiwezekani. Chini ya uongozi wangu tutajadiliana yote na kufanya maamuzi. Na maamuzi yanaweza kuwa yoyote yale. Tunaweza kukubaliana kwamba mimi nachotaka watu waseme, mheshimiwa, tumekuelewa. Sasa tutakuwa na wachezaji wa nje kwa msimu huu, tutaanza kupunguza ndani ya miaka mitatu. Unajua lazima hatuwezi kuwa taifa tu la kubabaisha, tuendelee. Kanuni ya nchi, sera ya nchi inapingana kabisa na kuleta wachezaji watano. Sera ya nchi inasema sasa nenda upande wa leba. Leba wanasema mtaalamu mmoja wa Tanzania 10. Ukitumia hiyo huwezi kabisa kuleta wachezaji hapa wa nchi. Utakuwa na 3 wakati wachezaji wako 30. Watatu tu. Lakini nenda Investment Center TIC. Wao wataalamu watano tu, hata uwe na kiwanda cha aina gani, wengine watatoka nchini. Ndio maana wenzao walitoka TFF wakimbilia na watano. Na ndio maana hata Kenya, nao Kenya strict, wao walikuwa 7 wakashuka mpaka 5. Ndio maana Kenya wako 5. Kwa hiyo lazima na sisi tuwe na vitu tunavijadili kwa uwazi, sio hivi na kakaa tu inafichwa fichwa. Sio chini yangu nikiwa waziri.